بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 24 mwezi wa Jumada al-Akhirah mwaka wa 1443, katika silsila ya durus Qasas al-Anbiya, kuanzia kikao cha leo biidhnillah taala tutaanza kumzungumzia Nabiiullah Musa alayhi salatu wassalam, ambaye ajulikana kama Kalimullah, aliyezungumza na Allah subhanahu wa ta'ala. Huwa a'zamu anbiya bani Israil. Musa alayhi salatu wassalam ndiye mbora katika manabii wa Bani Israil. Kalimullah, ahadu ulil azm min ar-rusul, النبي الرسول الكريم الذي ما ذكر نبي في القرآن بعد رسول الله صلى الله عليه وسلم أكثر من ذكره عليه السلام. Katika mitume Musa alayhi salatu wassalam ametajwa zaidi kuliko mtume yeyote mwingine. Ndio utashangaa kuna mmoja katika wale ambao walikuwa wafanya njama ya kutaka kuharibu Uislamu. Kuna klipu ya sambazwa Muhindi kutoka India, asema yeye alikuwa imamu wa msikiti, kisha akaona aliposoma Qur'an akaona kuwa Isa alayhi salatu wassalam al-iyadhu billah ndiye Mungu, kwa hivyo akawacha Uislamu akaja hivi. Wale huwa ni watu wa ajabu sana. Kama wale ukimuuliza suratul Fatiha ina rakaa ngapi utasikia raha. Mwambie suratul Fatiha ina rakaa ngapi, atakwambia ina rakaa tatu, tena naiswali kila siku. Kumbe hajui sura katika Qur'an. Ni watu wamewekwa waongo, si Waislamu asla. Sasa katika hoja ambazo wazitoa wasema, nimeangalia katika Qur'an idadi ya kutajwa Mtume Muhammad sallam kwa jina lake nikaona ni chache kuliko ya Isa. Kwa nikajua kuwa Isa is the greatest prophet. Greatest prophet, si prophet tu, baada ya mfika kuwa yeye ndio nani? Ndio Allah. Basi angelikuwa Musa wacha Isa. Manake Musa ametajwa mara nyingi sana, nyingi sana katika kitabu cha Allah. Hakuna mtume aliyetajwa zaidi ya Musa alayhi salatu wassalam katika mitume wote. Kisa ambacho kimekariri zaidi katika Qur'an ni kisa cha Musa alayhi salatu wassalam, 36 mara, mara 36 baada al-mi'a, yani 136 atajwa nani? Musa alayhi salatu wassalam, 36 mara baada al-mi'a. Ni mara nyingi. Naam. Kwa tumzungumzia huyu mtume alayhi salam, wa huwa Musa ibn Imran min nasli Yaqub alayhi salam. Musa ibn Imran ambaye ni katika kizazi cha Yaqub alayhi salam. Yaqub ibn Ishaq ibn Ibrahim alayhi salatu wassalam. Allah subhanahu wa ta'ala Amemtaja mara nyingi Musa katika kitabu chake, na tafsil ya kisa cha Musa imekuja katika Suratul Baqara, Suratul A'raf, Taha, Suratul Qasas, wa dhukira fi suwarin ukhra kathira, imetajwa katika sura nyingine sana. Lakini katika hizi sura tulizozitaja Allah Subhanahu wa Ta'ala ametaja kwa undani kabisa kisa cha Musa alayhi salatu wassalam. Umma aliyotumilizwa kwao Musa alayhi salatu wassalam ni a'zam al-umam baada ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Umma aliyotumilizwa kwao Musa ndio umma wa bora baada ya ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wa hiya afdalul umam fi zamaniha, na ndio umma waliokuwa bora katika wakati wao. Allah subhanahu wa ta'ala hilo alitaja katika kitabu chake na kusema, ya bani Israil adhkuru ni'mati allati an'amtu alaykum wa anni faddaltukum 'ala al'alamin. Kwa ule ubora waliopewa na Allah subhanahu wa ta'ala ni juu ya wale walimwengu wa wakati wao alipotumilizwa Musa alayhi salatu wassalam. Lakini baada ya kutumilizwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah subhanahu wa ta'ala akausifu huu umma na kusema kuntum khayra ummatin ukhrijat linnas, nyinyi ndio mmekuwa umma bora kabisa waliotolewa kwa watu. Kwa ummati Muhammad ndio bora, kisha wanaofuata ni wale ambao wametumilizwa kwao Musa alayhi salatu wassalam. Kitabuhu at-Taurah التي خطها الله تعالى بيده, kitabu chake ni Taurat alichokiandika Allah subhanahu wa ta'ala kwa mkono wake, kateremshiwa Musa alayhi salatu wassalam. Kurejelea kwa wingi katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala kisa cha Musa alayhi salatu wassalam yadullu ala anna Allah yuridu minna an natadabbara ahwalahu, ni dalili ya wazi kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ataka kwetu sisi tuwe tutazingatia hali alizozipitia Musa alayhi salatu wassalam, na yale matatizo na tabu na udhia na fitna zilizompata Musa alayhi salatu wassalam. Na Allah subhanahu wa ta'ala mpaka kufikia kusema kuhusu Musa alayhi salatu wassalam, wafatannaka futuna. Allah subhanahu wa ta'ala ameeleza mambo mingi kuhusu huyu Musa alayhi salatu wassalam, kuanzia kuzaliwa kwake Musa alayhi salatu wassalam mpaka kupewa utume, mpaka kwenda kwa Firaun, na yale matukio yote yale baada ya Firaun ni mambo mengi sana. Allah subhanahu wa ta'ala amemtia kwenye majaribio mengi, wafatannaka futuna, nasi tukakutia au tukakujaribu kwa majaribio mengi. Kwa alikuwa na mambo mengi yaliyompata katika mitihani. Namna alivyopita, Waislamu watakikana wapate ibra ili kumwiga huyu mtume mtukufu wa Allah alayhi salatu wassalam. Wa ursila Musa ila a'ta muluki al-ardh fi zamanihi, na Musa alayhi salatu wassalam alitumilizwa kwa mfalme muovu kabisa katika zama zake. Tuweza kusema la'allahu kadhalika a'ta muluki al-ardh ba'da zamanihi, si zama zake tu, hata baada yeye kuondoka Firaun hakuja patikana mfalme aliyekuwa muovu jabari kama yeye. Wako watu waovu, viongozi waovu, lakini Firaun alifika mbali. Ursila Musa alayhi salatu wassalam fi bani Israil, alitumilizwa kwa Banu Israil, na Banu Israil ni umma ambao waliishi Misr. Wamakkana Allahu laha fil ard, na Allah aliyomakinisha katika ardhi ya Misr.
Banu Israil kizazi cha Yaqub alayhi salatu wassalam, fa Yaqub huwa Israil kama dhakarna. Yaqub ndiye Israil. Sasa hao waitwa Banu Israil ni watoto wa nani? Yaqub alayhi salatu wassalam. Walisalitishiwa juu yao Firaun at-taghiya al-mutajabbir a'ta muluki al-ardhi, muovu katika wafalme wa ardhi, alisalitishiwa juu yao Banu Israil. Ufalme wake ulikaa muda mrefu na ukawa imara, na akapelekea mpaka watu kumwabudu pasi na Allah subhanahu wa ta'ala, istikbaran fil ardh, kwa kibri alichokuwa akifanya katika ardhi. Idda'a ar-rububiyya wadda'a al-uluhiyya. Allah subhanahu wa ta'ala yaqulu fahashara fanada faqala ana rabbukumul a'la. Yani alifikia daraja ya kudai kuwa yeye ndiye Mola mlezi aliye juu kabisa, bimaana yeye ndiye aliyewaumba, yeye ndiye anayewapa riziki watu wake, yeye ndiye anayewadhuru na kuwanufaisha, yeye ndiye zile sifa za utendaji kazi wa Allah subhanahu wa ta'ala akajibandika kwa yeye anayo. Lakini subhanallah, angefikiria tu kabla yeye kuzaliwa watu walikuwaje? Watu walikuwaje kabla ya babake tu kuzaliwa yeye Firaun? Lakini kwa kibri alichokuwa nacho akafikia kusema ya ayuhal mala'u ma alimtu lakum min ilahin ghairi, fadda'a al-uluhiyya, mimi sijui kama mna Mungu mwingine pasi na mimi. Ati hajui, hata sijui. Kwani kama kusema kwani nyinyi mna Mungu mwingine ambaye si mimi? Yuko huyo. Awaambia watu wake maneno kama hayo. Wastahza bi rasulillahi Musa alayhi salatu wassalam wadda'a annahu khairun minhu, na akafanya istihza na Musa alayhi salatu wassalam na kudai kuwa yeye ni bora kuliko Musa. Na hivi ndivyo ilivyo kwa kila mtu wa batil, siku zote ajiona ana ubora juu ya mtu wa haki. Na hii ni ibra. Firaun asema am ana khairun min hadha alladhi huwa mahinun wala yakadu yubin, mimi ni bora kuliko Musa mtoevu huyo, hata akizungumza takriban haeleweki azungumza nini, hata afahamiki azungumza nini. Wahakadha fastakhaffa qaumahu faata'uhu innahum kanu qauman fasiqin, akawafanya wajinga watu wake na wakamtii kwa sababu walikuwa ni watu waovu. Na hapa pia kuna faida wipata kuwa watu waovu waikiwa kiongozi wao muovu kama wao. Allah hapa akasema fastakhaffa qaumahu faata'uhu innahum kanu qauman fasiqin. Tumetangulia nyuma huko kuzungumza kisa cha Yusuf alayhi salatu wassalam. Mtu aweza kusema hawa Banu Israil ilikuwaje kuwaje wakawa pale Misri? Ilikuwaje wakawa pale Misri? Yataka tufahamu kuwa Banu Israil ni makabila 12 ambao ni watoto wa nani? Wa Yaqub alayhi salatu wassalam. Na katika watoto wake ni Yusuf na ndugu zake. Sasa hawa Banu Israil ni katika kizazi chao. Sasa ilikuwaje kuwaje wakawa pale Misri? Tulizungumza kisa cha Yusuf alayhi salatu wassalam wa annahu istaqarra huwa wa abuhu wa ikhwatuhu fi Misr. Yeye alikaa Misri, manake alikuwa waziri mpaka mwisho akapata ufalme wa Misri. Na aliwaita baba yake na ndugu zake wote wakaja wapi? Wakaja Misri. Kwa wakawa Misri na izza, Allah amewakirimu na kuwapa tamkini katika ardhi ya Misri, akiwa mfalme ni Yusuf alayhi salatu wassalam. Wakana muluku Misr ya'rifuna li Yusuf qadrahu, na wafalme wa Misri walikuwa watambua heshima ya Yusuf alayhi salatu wassalam na cheo chake na fadhila zake, na kuwa yeye kwa fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliyetafsiri ndoto ya yule mfalme wakati ule, na ikawa tafsiri yake ya ndoto ni sababu ya kuenea kheri Misri pasi na nchi yoyote nyingine. Ikawa watu wote warejea wapi? Misri kwa ajili ya chakula.
Na kisa chake maarufa tuliwahi kuzungumza hapa kwa kirefu. Ikawa Misri ina ubora kuliko nchi nyingi sana. Yule mfalme wa wakati ule alifurahishwa sana na Yusuf na ilmu Allah aliyompa. Hatta ja'ala Yusufa azizan fi Misr, ay waziran muqarraban, mpaka akamfanya Yusuf alayhi salam ni waziri tena wa karibu sana na mfalme. Miaka ilipita, ikaja miaka mingine, akaja Firaun mwingine juu ya Misri. Sababu kila mfalme anayepitia Misri ajulikana kama nani? Firaun. Hatta jaa Firaun, akaja huyu Firaun ambaye sasa hivi tutakuwa tukimkusudia na kumtaja. Wataja watu wa tarikh wa jina lake ni Al-Walid ibn Mus'ab, wallahu a'lam. Si muhimu sana sisi kujua jina lake kweli ni nani, hakuna dalili katika Qur'an wala Sunna ya jina lake, lakini ila tajwa ukirejea katika vitabu vya tarikh watajua. Lakini tukisema Firaun, pamoja na kuwa Firaun ni kila mfalme aliyetawala Misri, akitajwa Firaun akili yote inaenda kwa nani? Kwa yule Firaun aliyekuwa wakati wa nani? Wa Musa alayhi salatu wassalam. Akaja huyo mfalme ambaye ni Firaun aliyekuwepo wakati wa Musa. Na huyu mfalme alivyokuja ambaye ni Firaun aliyekuwa wakati wa Musa alayhi salatu wassalam, nasiya fadla Yusuf, alisahau fadla ya Yusuf juu ya Misri. Walam ya'rif li bani Israila qadraha, wala hakutambua cheo na fadla ya Banu Israil katika nchi ya Misri. Na aliota ndoto, mtaji watu wa tarehe kuwa aliota ndoto, akafasiriwa na makuhani wake kuwa maana ya hiyo ndoto ni kuwa kutatokea kijana katika Banu Israil atakuwa ni sababu ya kuangusha ufalme wako. Kwa habari zimemfikia kuwa kuna kijana atazaliwa katika Banu Israil atakuwa ni sababu ya kuangusha ufalme wako. Na hili amelieleza Ibn Abbas radhiyallahu anhuma. قال سعيد بن جبير: سألت عبد الله بن عباس رضي الله عنهما عن قول الله عز وجل لموسى وفتناك فتونا، maana tukakupa majaribio mengi, maana yake nini? Kwa hivyo akamuuliza kuhusu hii aya. Qala faqala li istanafa an-naharu ya ibn Jubair, sasa hivi ni katikati ya mchana, nikianza sasa hii sitomaliza. Kianza kueleza yale majaribio aliyopitia Musa alayhi salatu wassalam sitamaliza. Sema nikamsubiria. Falamma asbahtu ghadawtu ala ibn Abbas radhiyallahu anhuma. Sa'id bin Jubair asema usiku ilipopambauka nikaelekea kwa Ibn Abbas, nina hamu ya kujua jawabu lake kama vile alivyoniahidi. فقال ابن عباس: تذاكر فرعون وجلساؤه ما كان الله عز وجل وعد إبراهيم أن يجعل من ذريته أنبياء وملوكا. Walikaa siku moja Firaun na wale watu wakubwa katika nchi yake wakawa wazungumza kuhusu jambo ambalo Ibrahim aliwaahidi watu wake kuwa Allah subhanahu wa ta'ala atajalia katika kizazi chake mitume na wafalme. Faqala ba'dhum, baadhi yao wakasema, inna bani Israil yantadhiruna dhalika wama yashukuna fihi, hawa bani Israil wasubiri ahadi hiyo na hawana shaka nayo. Kanu yadhunnuna annahu Yusuf ibn Yaqub alayhi salam, walikuwa wakidhania ni Yusuf alayhi salam. Falamma halaka, alipokufa Yusuf, qalu laysa hakadha kana wa'du Ibrahim, ahadi ya Ibrahim haikuwa hivi. Firaun, Ibn Abbas asema akawaambia watu wake, kaifa tarauna, maonaje nyinyi? Wakashauriana, wakaja na amri kuwa watumilize wanaume na visu, Wawe watazunguka kwa Banu Israili, fala yajiduna mauludan dhakaran illa dhabahuhu, wakipata mtoto yote wa kiume amezaliwa achinjwe kama mbuzi au wawe, kwa kuogopea isije lile jambo ambalo walisubiria likawa. Fafa'alu dhalika, wakaanza kufanya hivyo. Wakaona kuwa wakubwa katika Banu Israil wafa, siku zao zikifika wafa, na huku upande wa pili hakuna watoto wa kiume wanaozaliwa, so kila anayezaliwa yachinjwa, wanaokulia. Kwa hiyo itafikia wakati wataisha Banu Israili, sababu wale wazee wataondoka na huku watoto wachinjwa mmoja mmoja. Kwa hiyo hakutabakia kizazi cha Banu Israili. Na hawa ndio wafanyikazi wetu wanaotufanyia kazi hapa Misri. Tukiwamaliza itabidi sisi wenyewe tuanze kufanya kazi. Sasa faqtulu aman kulla mauludin dhakar wada'u aman fala taqtulu minhum ahada. Basi uweni mwaka mmoja wale watoto wa kiume wote, na mwaka wa pili muwawache hai mwaka mzima wale watoto wa kiume watakaozaliwa. Ikiingia mwaka ule wa tatu tuanze tena kuua, wa hakadha. Kwa hivyo mwaka ua, mwaka wa chahai, ili angalau wabakie wale watakao kuwa nani, wafanyikazi wetu. Dhulma wanaofanyia Banu Israili. Wakaanza. Allah subhanahu wa ta'ala asema katika suratul Qasas, natlu alayka min naba'i Musa wa Fir'auna bil haqqi liqaumin yu'minun, tunakusomea habari za Musa na Fir'aun kwa haki kwa ajili ya watu wanaoamini. Inna Fir'auna ala fil ardi wa ja'ala ahlaha shi'a, hakika Fir'aun alitakabbar katika ardhi na akawagawa watu wake makundi mbalimbali. Yastad'ifu ta'ifatan minhum, akidhoofisha taifa moja miongoni mwao. Yudhabbihu abna'ahum wa yastahyi nisaa'ahum innahu kana minal mufsidin, akiwachinja watoto wao wa kiume na akiwawacha watoto wao wa kike, hakika yeye alikuwa katika mafisadi. Kwa hivyo ikiwa kuna ufisadi wa viongozi, basi huu ni ufisadi mkubwa mno, mpaka kufikia kuwachinja watoto. Pengine labda munisaidie, kuna kiongozi yote ambaye mumjua alifanya mambo kama haya, achinja watoto wakizaliwa wa kiume, mumjua nyinyi? Mwaka mzima achinja, mwanzo wa mwaka mpaka mwisho wa mwaka achinja. Na kabla hapo alikuwa akichinja kila siku. Alivyoona kuwa watakuisha, bana wataisha hawa, yani kama ni mbuzi tu, yani sije wakaisha wa kiume kisha hawa kitazaa vipi nini, basi kama hivyo. Ikawa sasa iweka nini, mwaka kwa mwaka, mwaka chinja, mwaka weka hai. Kuna kiongozi ashawahi kufanya hivi, na hili mmoja katika yale aliyokuwa nao Firaun. Kwa akija mtu hapa kututukania viongozi, atutafutie mmoja pia kama Firaun, ikiwa yuko, atuambie yule amemshinda Firaun. Kwa hiyo kumbe sisi hatujapambana na viongozi ambao wamemfikia nani? Wamemfikia Firaun. Sasa si ndio mfano mzuri tuchukue kwa Musa? Alipambana vipi na jambo hili? Aliliendeaje jambo hili? Basi ukishafahamu aliendeaje jambo hili utapata faida kubwa sana. Wengi wala hasara kwa sababu ya kutojua namna gani ya kuamiliana na viongozi. Tayib, imekuwa mwaka chinja, mwaka weka hai. Wulida Musa alayhi salatu wassalam fi al-aam alladhi yudhbahu fihi al-awlad. Haya, Musa alayhi salatu wassalam yeye alizaliwa katika ule mwaka ambao watoto huchinjwa. Ule mwaka wa kuchinja ule ndo azaliwa Musa alayhi salatu wassalam. وولد هارون قبله في العام الذي ما كان يذبح فيه فرعون. Na Harun ndugu yake ambaye pia ni mtume wa Allah, tukumtaja insha Allah taala mara nyingi katika kisa cha Musa, Harun alizaliwa katika ule mwaka ambao hawachinjwi watoto wa kiume, kwa hivyo yeye alisalimika. Subhanallah, wallahu ghalibun ala amrihi. Allah akitaka jambo lake hakuna anaweza kulizuia. Kamjaalia Musa azaliwe mwaka wa kuchinjwa, kisha akamletea Firauni ndani ya kasiri lake amlee, ambaye ndiye atakayemwangushia ufalme wake. Taweza? Allah akitaka jambo lake subhanahu wa ta'ala hakuna anaweza kulizuia. Kazaliwa Musa. Mama yake Musa, wataja watu wa tarikh, alipobeba ujauzito wa Musa khafat, akaogopa ikiwa hiki kiumbe kitakuwa ni mtoto wa kiume basi huu ni mwaka wa kuchinja. Kwa hivyo akajificha ule ujauzito wake, sababu ndio mwaka wa kuchinja. Na Allah subhanahu wa ta'ala akajalia hakuna katika wale wapekuzi pekuzi wa Firaun aliyejua kwa yule mama na nini ujauzito, wakawa hawana habari hizo. Allah subhanahu wa ta'ala asema kumwambia Musa na kumtajia fadhila nyingi alizomfanyia, wala qad mananna alayka marratan ukhra, na hakika tulikwisha kufanyia ihsani mara nyingine. Idh awhayna ila ummika ma yuha, pale tulipomfunulia mama yako yaliyofunuliwa. Na wahi hapa yakusudiwa al-ilham, wala sio kuwa Jibril ameshuka kwa mama yake Musa. Na hili ndilo kosa alilolifanya mfano Ibn Hazm kusema kuwa mama yake Musa alikuwa ni mtume. Kwa nini wa auhaina ila ummi Musa? La, hata nyuki pia Allah subhanahu wa ta'ala sema wa auha rabbuka ila an-nahli. Kwa nyuki atakuwa ni mtume? La, ni ilham. Allah akampa fahamu mama yake Musa. Aniqdhifihi fi tabuti faqdhifihi fil yam, akampa ilham ya kuwa mtie katika kisanduku mtoto wako na kisha kitie mtoni kile kisanduku. Falyulqihi al-yammu bisahili, na mto utamfikisha ufukweni katika ufuo. Ya'khudhu aduwwun li wa aduwwun lah, atamchukua adui yangu naye ni adui yake pia, adui yangu ambaye pia ni adui yake. Kwa kila ambaye ni adui wa Allah ni adui kwa mu'min. Na hapa pia ya mas'alatul wala wal bara, kwa yule ambaye Allah amemtangazia kuwa ni adui, ni wajib juu ya Muislamu awe atamchukulia ni adui. Walqaitu alayka mahabbatan minni walitusna'a ala aini, na nimekutilia mapenzi yanayotokana na kwangu na ili ulelewe machoni mwangu. Wakapenda tu wamlee, kama tutakavyoona qurratu ainin li wa lak la taqtuluhu asa an yanfa'ana au nattakhidhahu walada. Kwa Allah akaweka mahaba apendwe yule mtoto ili abakishwe. Amrun min albari jalla wa ala li ummi Musa ij'ali Musa fi tabut. Wasema wanaovyuoni wa tafsir kuwa mama yake Musa alimweka mtoto wake katika kisanduku. Warabatat fi tabuti hablan, kisha akafunga kamba katika kile kisanduku. Wakija wafuasi wa Firaun kuulizia mtoto, alikuwa akiliwacha lile sanduku likisongea mbali na ule mto, mtu atembea na mto maarufu ndani ya Misri ni River Nile ile kama mnaojua, ni mto wa kisawasawa. Kwa ule mto wa buruta kile kisanduku kina kamba, kisha wakishaondoka avuta ile kamba, mtoto yamrejesha. Kawa yafanya hivi. Siku moja mama yake Musa walipokuja wale watu wa Firaun kwa ajili ya upekuzi, walikuwa wakizunguka mara kwa mara kufanya upekuzi.
Akasukuma kile kisanduku na kusahau kufunga ile kamba. Na hili jambo Allah alikuwa ataka liwe hivyo. Kile kisanduku kikaenda, ndani yake yuko nani? Yuko mtoto mchanga ambaye ndiyo Musa alayhi salatu wassalam. Allah subhanahu wa ta'ala asema ya'khudhu aduwwun li wa aduwwun lah. Na katika suratul Qasas Allah subhanahu wa ta'ala akieleza hili tukio, wa auhaina ila ummi Musa an ardhihi, tulimfunulia mama yake Musa kuwa mnyonyeshe, endelea kumnyonyesha mtoto wake, huu mtoto wako. Fa idha khifti alayhi faalqihi fil yammi, na utakapomuogopea basi mtie mtoni. Wala takhafi wala tahzani, na usiogope wala usihuzunike. Inna radduhu ilayki waja'iluhu minal mursalin, hakika sisi tutamrudisha kwako na tutamfanya miongoni mwa mitume. Haya ni maneno ambayo Allah subhanahu wa ta'ala alimwambia mama yake Musa. Fa idha khifti alayhi faalqihi fil yam. Na huu ni mtihani kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala aliyompa mama yake Musa alayhi salatu wassalam. Na hapa kuna faida katika hii aya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ndani yake alimwambia mama yake Musa amri mbili, an ardhihi wa auhayna ila ummi Musa an ardhihi fa idha khifti alayhi faalqihi fil yam. Hizi ni amri ngapi? Mbili. Mnyonyeshe, ukiingiwa na hofu wamuogopea basi mweke kwenye mto. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akamkataza mambo mawili, wala takhafi wala tahzani, usiwe na hofu wala usihuzunike. Kisha akampa bishara mbili ndani ya maneno ya mstari mmoja peke yake. Wa auhaina ila ummi Musa an ardhihi fa idha khifti alayhi faalqihi fil yammi wala takhafi wala tahzani. Kisha hapo hapo akampa bishara mbili, inna radduhu ilayki, twakuhakikishia tutakurejeshea mtoto wako, wajailuhu minal mursalin, na tutamjaalia huyu mtoto atakuja kuwa katika mitume wa Allah. Bishara kubwa mbili hizi akampa. Kwa mama mtu aenda kumnyonyesha mtoto wake kisha alipwe tena awekwe vizuri kabisa katika kasri la nani? La Firaun. Anayemnyonyesha nani? Ni mtoto wake tu. Allah amemrejeshea. Na hii ni ahadi Allah subhanahu wa ta'ala amempa. Kwa hizo bishara akapewa, na hii yaonyesha balagha ya kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Mbili mbili mbili, amri mbili, makatazo mawili, bishara mbili alizompa Allah subhanahu wa ta'ala. Musa, kisanduku kimekwenda mpaka kikafika katika nyumba ya Firaun. Allah subhanahu wa ta'ala akieleza ile tukio asema faltaqatahu alu fir'aun, basi wakamuokota watu wa Firaun. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala akakadiria aokotwe, asiokotwe na mtu yoyote isipokuwa watu wa nani? Wa Firaun. وقالت امرأة فرعون وكانت امرأة صالحة, akasema mke wa Firaun, na huyo alikuwa ni mwanamke mwema, Asiya binti Muzahim radhiyallahu alayha salam. Wadhalika bimujarrad an ra'athu imra'atu Fir'aun alqa Allah jalla wa ala mahabbata Musa fi qalbiha. Alipomuona tu Musa mke wa Firaun, Allah akaweka mahaba ya kumpenda Musa katika moyo wake. Faahabbathu hubban shadidan bimujarradi an ra'athu, alipomuona tu akampenda sana. Faqalat qurratu aynin li walak la taqtuluhu asa an yanfa'ana. Mke wa Firaun akasema Atakuwa kiburudisho cha macho yangu na macho yako. Amwambia Firaun, msimuue, hakika atatufaa huyu, asa an yanfa'ana au natakhidhahu walada, au tumpange kuwa mtoto wetu, wa hum la yash'urun, wala wao hawakutambua nani yule, hawajui nani yule. Na imetajwa kuwa Firaun alikuwa hana watoto. Firaun alikuwa hana watoto. Na ndio maana hapa akasema asa an yanfa'ana, yani huenda huyu mtoto akiwa mkubwa atatufaa sisi, au natakhidhahu walada, au tukamchukulia ni mtoto wetu. So Firaun alikuwa hana mtoto na ufalme wake wote hakujaaliwa mtoto. Wahum la yash'urun, na hawakutambua kuwa kwenda kwa ufalme wa huyo Firaun kutapitia kwa nani? Kwa Musa alayhi salatu wassalam. Hali ikawa ni kama hivi. Allah subhanahu wa ta'ala akajalia Musa kuokotwa na watu wa Firaun, akaweka mahaba kwa mke wa Firaun juu ya Musa, ikawa ndiyo sababu ya kutouawa kwa Musa alayhi salatu wassalam katika mwaka ule. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala anapotaka jambo hakuna yeyote anayeweza kulizuia. Na hili bado tutalieleza inshallah taala, naona wakati umesonga sana. Je, hali ya mama yake Musa ilikuwaje wakati Musa hajui yuko wapi? Kwa tutaeleza inshallah taala katika kikao kitakachokuja kulitokea nini baada ya hapo. Tayari kule ashaokotwa na watu wa Firaun, na huku nyuma mama yake ana wasiwasi mkubwa sana kuwa je, mwanangu yuwapi? Lakini tufahamu kuwa wallahu ghalibun ala amrihi, Allah akitaka jambo lake hakuna anayeweza kuzuia jambo lake Allah subhanahu wa ta'ala, kama tutakavyoona insha Allah taala katika kikao kitakachokuja. Tulisema kuwa kisa cha Musa kitakuwa na urefu kiasi, sababu waonaje wewe ametajwa mara 136 katika Qur'an. Bila shaka kutakuwa na urefu katika maelezo ya kisa cha Musa alayhi salatu wassalam na ibra nyingi zinazopatikana ndani yake. Wallahu almusta'an. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.